Ridhaa yako niongee machache tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa ridhaa yako dakika mbili tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nawapa pole ya wakazi wa India mtu waliopata mafuriko hapa. Zaidi ya ekari 236 zimeishia na maji. Mpaka sasa hivi sijui mazao itakuwaje. Hali sio nzuri kwenye kata ya India Mtu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pili, ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hawa wadau ambao leo tunaongea nao hapa siku ya leo ambao sababisha tukutane hapa. Hii shule ni shule ya msingi Mererani, ndio shule iliyobeba jina la Mererani. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii shule mpaka sasa hivi ina majengo ile ya karne hizo, hii shule imeanza 75. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama kuna uwezekano, kuna zile hela za ukarabati, waiangalie shule kwa jicho la nini? Kwa sababu ni shule kongwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna shule za msingi tatu ambayo ni hii hapa shule ya Mererani, Jitegemee pacha yake na India Mtu. Hizo ni shule za serikali, lakini shule za binafsi ziko 4. Tunawashukuru sana wadau wa shule binafsi kutuheshimisha hapo Mererani. Wanatusaidia sana kwa sababu tuna wingi wa watoto ambao sisi wenyewe kama serikali tusingefanya nini, bila hao wadau tusingeweza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna hapa sekondari. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali sio nzuri kwenye sekondari. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka huu tu sekondari yetu, kwanza niwapongeze walimu wanafanya kazi nzuri. Katika wilaya nzima ya Simanjiro sekondari iliyofanya vizuri ni Benjamin William Mkapa. Tuwapigeni makofi jamani. Imetuheshimisha, imepata 1 14, imepata 2 74, imepata 3 76, imepata 4 90. Aliyefeli ampata division 0 ni mmoja tu. Ni jinsi gani na hiyo msongamano, lakini bado wanazidi kujitahidi kuhakikisha hao watoto wa watu wa maskini wanazidi kupata elimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningeomba pale Benjamin Mkapa kuna maabara ilijengwa kuanzia kipindi kile enzi ya Jakaya, ambayo ni nguvu za wananchi, kama unakumbuka kipindi enzi ya Jakaya, mpaka leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo maabara haijakamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inasikitisha, hawa wazazi wako tayari kuchangia, lakini kuna baadhi ya watu wanazuia kuchangia kwa nini? Mimi mwenyewe nilipoingia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali yangu mbaya, lakini niliweza kutengeneza viti na meza pale Benjamin Mkapa kulingana na hali yani 100 ili kuunga mkono serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bado tumechangia sana. Hata sasa hivi UDC tunachonga dawati 100 viti na meza kwa ajili kunusuru wale watoto wetu pale. Kwa maana hiyo ile shule mpaka sasa hivi ina msongamano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hebu ibebe kwa mtazamo ambao unawezekana tupate sekondari nyingine kwenye kata hii au mamlaka mji mdogo wa Mererani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakuomba sana kwa hilo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukitoka hapo tunashukuru serikali ya Mama Samia imeona shule inavyofanya vizuri, imeipandisha hadhi kuwa high school. Tunampongeza sana mama. Na mpaka sasa mama ametupa milioni 56, milioni 50 kwa ajili ya kujenga madarasa mawili na milioni 6 kujenga matundu ya vyoo matundu matatu. Tunampongeza Mama Samia. Na sisi tunaomba kwa wadau tuliokimbia kwenu, hebu tunaomba Mheshimiwa DC, naomba libebe ile. Tunamshukuru sana DC na mkurugenzi wetu, tulimpelekea malalamiko akaipokea na akaipitisha. Tukaenda kwa Remo akaipitisha, DC ameipitisha. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna siasa mbaya ambayo inaendelea kukwamisha maendeleo ya hii kata. Mheshimiwa, tunaomba wewe ndio mama na tena nadhani unajua sana uchungu wa watoto na unaangalia msongamano ulioko hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisipomuunya maneno, niliomba hawa wadau walipokuja kwenye mafuriko pale kuwa wadau tuchangieni, watoto ni wengi, walikubali, walipokea. Lakini alisimama mmoja mbele ya DC hapa, naongea siongee uongo, mbele ya DC amekaa, alisema zimeni kamera, sawa, mwanze mchangie. Jamani, tunapochangia na tunapojenga mpaka sasa hivi maabara tuliyojenga kuanzia 14 wananchi walichangia milioni 38, sawa, mpaka leo haijakamilika. Je, kama halmashauri atuambie hata kujenga darasa moja, darasa tu moja na juzuru diwani kwenye katangu, darasa hili moja tu waliofanya halmashauri. Kuna mambo mengine ambayo ukitiba kwenye halmashauri hii ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi si wa Tanzania, asijajua sisi tumetokea wapi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa wana Mererani wanaonekana kama wakatamka, Lakini Mererani ndio taswira ya mkoa wa Manyara. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe ni mama, hebu itizame sana Mererani kwa jicho lingine la nini? Serikali kuu inaipenda sana Mererani. Hii shule imejenga vyoo matundu 39 pale ambayo haijakamilika mpaka leo. Lakini hela kutoka serikali kuu ni ipi for shwash. Yaani hizo za nini? Za serikali kuu tu. Lakini za halmashauri amesimama pale dedi yangu. Kama naongea uongo, aniambie niko tayari kujiuzuru diwani. Sawa? Tatizo ni nini? Yaani kuanzia 2017 mpaka leo, hela ya halmashauri iliyofanya kazi nzuri kwenye hii kata ya Njia Mtu ni milioni 42 tu kumalizia mochwari. Hiyo nawapongeza. Wametumalizia mochwari, tunawapongeza sana kwa hilo. Lakini je, kuna sehemu zingine wana madarasa mpaka za ziada. Sehemu zingine wana viti na meza mpaka ya ziada. Je, hao watoto wa Mererani sio watoto? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaongea kwa uchungu sana. Sisi kama viongozi inatusikitisha sana. Na mimi mpaka saa zingine nawaza haina haja kwenda kwenye vikao vya baraza, kwa sababu unasikiliza wenzako. Vikao vya baraza vinafanyika hotelini, vikifika kwenye baraza vimeshaisha. Sasa tatizo ni nini? Kama sisi wa Mererani, sisi sio watu, tuonekane tuweko pembeni. Mimi mpaka sasa hivi kama nilichaguliwa ili niwasemee, na wewe ndio mkuu wetu, hizi changamoto sisi kanyamaza nao. Mimi naweza mpaka leo nikikwambia mkuu wa mkoa, hapa kwetu hatuna ofisi ya kata. Ofisi ya kata hatuna. Sawa. Je, hao wananchi wanapeleka malalamiko wapi? Ofisi ulio tunahifadhiwa pale ni ofisi ya kijiji, ambayo ni kweli ya kijiji ambayo ilijenga nini? Wananchi nguvu zao. Hatuna ofisi ya kata. Haya yote inasemekana halmashauri. Halmashauri iseme ndipo umefanya, angalau ionekane wafanya nini? Zote zinazofanyika asilimia kubwa, tunampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Bila dokta sijui ingekwaje. Tumepata ambulance hapa ni dokta, tumepata mabilioni ya kujenga soko la kisasa hapa ni dokta. Haya ni dokta anafanya, dokta anatujali sana wana Mererani. Lakini je, halmashauri ambayo hii kata naye katika kata 18 ambayo unaunga halmashauri ya Simanjiro inaifanyia nini? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawa huyu ni mwenyekiti wa mamlaka mji mdogo. Wenye vitu wana miaka mitatu hawajafanya vikao hapa, posho hamna. Je, madiwani mnapata posho? Wao hawana haki. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, inasikitisha. Mimi kama msemaji wa wananchi siwezi kumumunya haya maneno haya. Na siwezi kusubiri kiongozi mkubwa haje. Wewe ndio mama, wewe ndio mwenye mkoa, wewe ndio unaweza kutolea maamuzi. Nawashukuru sana. Asante sana.